Maarifa na fahamu. Nitarudia. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowasilisha kwa maarifa na fahamu. Kitabu cha Yeremia kinatuonesha jinsi gani Mungu aliwapa wana wa Israeli nabii Yeremia ambaye alikuwa na sifa za uchungaji. Na moja ya sifa za mchungaji ni kupewa moyo wa nani? Moyo wa Mungu. Wanapofanya kazi ya Mungu wanaifanya kwa sababu Mungu amewateua kufanya kazi ya uchungaji. Kwa hivyo mchungaji Daktari Makimu na Mama Rudi Makimu, mchana wa leo tunaomba mwende na moyo wa Mungu kumtumikia Mungu katika kazi ambayo mnaenda kuitumikia katika kituo kingine. Mungu awabariki sana, na nashukuru kupata nafasi hii kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya wazee kuzungumza machache. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awabariki na Mungu awape maisha marefu. Amen.
Amen. Amen. Asante sana mzee kiongozi kwa maneno hayo ya pekee, maneno yenye kutia moyo. Kanisa letu linaundwa na familia mbalimbali. Baada ya kuwa tumesikia salamu kutoka ofisi ya wazee wa kanisa, naomba sasa niweze kuita familia itakayoongea kwa niaba ya familia mbalimbali zilizoko hapa. Hii ni familia ya Bwana na Bibi Israel Kamuzora. Karibuni sana kwa niaba ya familia zote zilizoko hapa, mseme machache tunapomwaga mchungaji Makimu na kumkaribisha mchungaji Butoke pamoja na wake zao. Karibu sana mzee Kamuzora.
Habari za mchana mabibi na mabwana, washiriki wenzangu, wasafiri wanaokwenda mbinguni. Hebu tupunge mkono basi niweze kuona uhai wenu. Asante sana. Nasimama hapa kwa niaba ya kaya na familia zilizoko Magomeni nikiwa namwakilisha mkurugenzi wa kaya na familia kwa mwaka huu ambaye ni Mama Kamuzora, ambaye hayupo. Kwa hiyo asipokuwepo yeye na kuwepo mimi. Kuna mtu anapinga hilo? Haya, asante sana. Basi navaa viatu vyake. Niseme kwamba sisi kaya na familia za Magomeni tuko katika siku ngumu sana leo, kwa sababu Pastor Makimu na Mama Makimu walikuwa ni marafiki sana wa kaya na familia zetu, na Pastor Butoke na Mama Butoke nao wanaamini sana katika masuala ya kaya na familia. Kwa hiyo tunaposimama hapa hatuwezi kusema tunasikitika au tunafurahi, tuko katikati. Sijui ukiwa katikati ya furaha na masikitiko unakuwaje? Unakuwa hivyo hivyo. Mama Lazaro ananiambia unakuwa hivyo hivyo. Basi kwa hiyo sisi kaya na familia za Magomeni tuko hivyo hivyo kwa siku ya leo. Niseme tu kwamba yale aliyoyasema mzee Hosea kuhusu Pastor Makimu ni mambo ambayo na mimi nilikuwa nayafikiria sana. Pastor Makimu na Mama Makimu ni watu wapole kweli, ni watu wasikivu, ni watu wazuri sana. Mimi hata jina la mama sikulijua, nimelisikia leo. Anaitwa Mama Rudi au nimekosea? Si, yaani nilikuwa silifahamu kwa sababu ni watu wa kimya kiasi kwamba wakati mwingine unaweza usijue kwamba Pastor Makimu yupo kaongea kwenye baraza, kumbe yupo anakusikiliza. Akisimama kusema ndio unajua kwamba kumbe alikuwa ananisikiliza. Kwa hiyo wanayo karama hiyo ya upole, Karama ambayo inafaa kwa mchungaji, na tunamshukuru Mungu kwa kutupa mwaka mmoja wa kukaa na mchungaji ambaye alitusaidia sana kutufundisha karama ya upole. Lakini pasta anayeingia naye ni pasta ambaye ni pasta mzuri sana, Pasta Baraka Butoke na mke wake. Kwa kipindi kifupi ambacho tulikaa nao hapa, tulijifunza mambo mengi kutoka kwao. Ni watu wanaompenda Mungu, ni watu wa Injili, ni watu ambao wanapenda sana kumtukuza Mungu katika nyimbo kwa upande wa mama na katika neno kwa upande wa baba. Ndio maana ninasema siku ya leo tuko katikati, hatujui tufurahi, hatujui tusikitike. Basi Mama Lazaro amenipa msemo, anasema tuko hivyo hivyo. Kaya na familia wameandaa zawadi kwa ajili ya mama. Mama, naomba uje uchukue hii zawadi. Utatusaidia kumwambia mzee kwamba zawadi yake nayo kaya na familia bado wanaiandaa. Maana mimi sijui vipimo vya Pastor Makimu, kwa hiyo leo akihubiri ndio nilikuwa najaribu kumwangalia angalia vipimo vyake vinaweza, kwa sababu nikimpa vipimo vyangu watamcheka huko anapokwenda. Kwa hiyo Pastor Makimu atakapokuja wakati wa effort ndiye atarudi na zawadi yake. Lakini wewe hii ya kwako, mama amesema anakujua vipimo vyako. Kwa hiyo asante sana mama, Mungu akubariki. Asante kwa huduma nzuri. Asante, Mungu awabariki katika kazi mnayokwenda kufanya. Pastor Makimu, Mungu akutangulie, akuangazie nuru ya uso wake, akuongoze kila uingiapo na utokapo, na nuru ya uso wake izidi kuwa mbele yako kila siku. Asante sana na Bwana awabariki sana. Pastor Butoke na Mama Butoke, kaya na familia zinawakaribisha, na tungependa kuona kwamba mnaongezeka katika familia yenu haraka sana iwezekanavyo. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Haleluya kanisa. Asante. Basi na mimi naungana na mzee kwamba tuko hivyo hivyo. Okay, Pastor na Mama Makimu, tunawatakieni heri huko mnakokwenda. Mungu awe nanyi kila wakati, awalinde, awahifadhi. Mungu awe nanyi daima, awabariki na pendo ambalo halina mwisho. Mungu na awe nanyi daima nyakati zote. Hayo si maneno yangu, isipokuwa ni maneno ya Daktari Ombi Jao ambaye anakuja kuyasema tu kwa pasta popote wanapokwenda, popote watakapokuwa wakati fulani, basi Mungu akawe pamoja nao katika mabonde watakayoyaingia, katika milima watakayoipanda, katika tambarare mtakazozipitia. Uwepo wa Bwana uwe nanyi, usiwaache hata dakika moja. Mungu awe nanyi daima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuungana na washiriki wengine katika kuaga na kukaribisha tukiwa hivyo hivyo, tashirikiana wimbo mmoja na mchungaji na familia. Ni wimbo unaitwa Ahadi Tamu kwa Waamini, na ujumbe mkubwa ambao natamani tushirikiane katika siku ya leo ni kwamba kokote tutakapokwenda, najua wachungaji wamebarikiwa kuzunguka kila sehemu, kwenye milima, kwenye mabonde, popote kule ambapo Mungu atatupeleka kufanya kazi yake, tukumbuke ya kwamba mwisho wa siku tunatakiwa tukumbuke tumaini kuu tulilonalo la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hiyo ndio njozi yetu baada ya mahangaiko yote hapa duniani. Mwisho wa siku niishiishie tu hivi hivi. Mungu atusaidie tukutane mbinguni tukapate kuvaa taji ya uzima.
Ahadi tamu kwa waamini, tazama nakuja upesi sana, uwe imara, hatari kubwa, ndugu usilale, bali ukeshe, uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara, tutakesha na kutoa sala, atakuja kama mwivi kwa wengi, ya kwamba yu karibu twajua, ila hatujui ni siku gani. Uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Tunategemea neno lake ambalo latangaza kuja kwake. Tumaini letu ni ahadi, naja karibuni, uwe imara wote, uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia furaha yangu, taji zinangoja. Muwe imara.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kama ukiniuliza napenda chakula gani, wanasema mara kwa mara, mimi Mjaluo jamani, napenda ugali samaki. Lakini ukiniuliza napenda tunda gani, nitakwambia napenda embe lililoiva vizuri. Ukiniuliza napenda mnyama gani wa nyumbani, labda niko kinyume cha wengi, napenda kuwa na paka nyumbani. Lakini ukiniuliza neno gani ama sentensi ambayo nikiisikia husononesha moyo wangu, ni sentensi kwa heri ama goodbye. Lakini inapobidi kusema tunasema, na leo kwa furaha tunamwambia mchungaji na mama mchungaji kwa heri, kwa sababu ndio Mungu anaendeleza kazi yake namna hiyo. Basi Mungu atukuzwe kwa yote, na tunafurahi kwa ushindi ambao tunaupata mchana wa leo, wana Magomeni, ambao mnaungana nami katika seti ya kuwa hivyo hivyo. Tuseme amina kubwa. Haleluya. Asante Pastor Makimu na Mama Makimu. Kama unavyofahamu, kanisani hapa kuna washiriki wa rika mbalimbali, wako watoto, wako vijana, wako wazee na marika mbalimbali.
Sasa mzee Mole anawakilisha watu wazima waliopo kwenye kanisa hili, the elderlies. Sitaki kuwaita wazee, nawaita watu wazima, watu wa makamo. Anakuja kusema kwa niaba yao. Ni salamu za makundi mbalimbali katika kumuaga mchungaji pamoja na mama Protas Makimu, pamoja na kumkaribisha mama na mchungaji Baraka Butoke. Nikiangalia watu wana nyuso za furaha na machozi ya furaha ya hapa na pale, ni kuonesha vile ambavyo tumekuwa wamoja, tumeishi kwa upendo, na Mungu atujalie tudumu katika safari hata ajapo mara ya pili. Haleluya kanisa. Karibu sana mzee Mole.
Asante sana MC. Hebu wale ambao wako miaka 60 na kwenda juu, wale wanakaribia mamia huko, hebu tusimame. Kumbe tuko wengi. Hao ndio survivors ambao wamefika umri. Hao ndio wamefika ule umri ambao wanasema tuko kwenye bonus. Bwana awabariki sana. Lakini ningeomba kama unaweza kusimama, endelea kusimama. Kama unaanza kuvunjika humo, basi weka. Lakini hizi dakika mbili hivi naomba tusimame pamoja na nyinyi. Mchungaji, karibu sana. Na sasa tunakuambia kwa heri. Na